Unayolenga kukuza umilisi miongoni mwa wanafunzi katika mfumo wa elimu. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa jopo kazi la kushughulikia mtaala mpya wa umilisi CBC, Profesa Fatuma Chege, mfumo huo wa elimu utaboresha ubunifu na talanta za wanafunzi.
And here we go. His Excellency the President now launching the report. We press the button.
Mnamo tarehe 9 Februari mwaka 2021, Rais Uhuru Kenyatta alizindua ripoti ya jopo kazi lililoshughulikia mageuzi ya mtaala wa elimu.
Thank you. The launch on our screen. Ongeza sauti. The second copy to the Chief Executive Officer, Teacher Service Commission, Dr. Nancy Macharia. The other one.
Mwenyekiti wa jopo kazi hilo Profesa Fatuma Chege iliyo katika Chuo Kikuu cha Kenyatta amesema ripoti hiyo ilitoa mapendekezo muhimu yanayohitaji ushirikiano wa washikadau wote katika ufikiaji wa ndoto za wanafunzi wengi nchini. Jopo kazi hilo lililoshughulikia marekebisho ya mtaala mpya wa elimu linapendekeza ushirikiano wa wadau katika sekta ya elimu ili kufanikisha mtaala mpya wa elimu. Tofauti na mfumo unaotumika kwa sasa wa 8-4-4, mtaala mpya wa umilisi unazingatia uwezo wa mwanafunzi katika taaluma na nyanja mbalimbali. Uwezo huo hautatathminiwa kupitia mitihani ya kitaifa inavyofanyika sasa. Mtaala mpya utazingatia ukuzaji wa talanta na ubunifu.
Just looking at the concept of competency-based curriculum, it is telling us that the focus has shifted from total focus on content and examination and getting grades to another way of implementing education that is focused more on the doing, on the competencies, on what a child can do.
Serikali inahitaji kumiminiwa sifa tele kwa kuleta wazo la kubadilisha mtaala wa elimu nchini. Profesa Fatuma Chege pia amedokeza kuwa manufaa ya mtaala huu ni kuwa kila mwanafunzi atakuwa mshindi kivyake.
Every child, there is something that they are able to do effectively, regardless of their abilities or disabilities. And this is what the CBC is doing. It is saying that the education system must focus on the competency and the potential of every child.
Elimu ndiyo nguzo ya nchi na sekta hiyo ikinawiri, nchi nzima itapata maendeleo. Ripoti hiyo inadokeza washikadau wote kushirikiana kila leo ili kufanikisha mtaala mpya wa elimu kutimiza ndoto za wanagenzi wengi. Elias Ombogo, Runinga ya KU.
Naam, shukran sana Elias.